Oh yes.
And we are taking it back to the owner.
Baada ya aliyekuwa kiongozi wa kundi la Mungiki Maina Njenga kuingia ghafla katika mkutano wa maombi uliohudhuriwa na mchungaji Dorcas Rigathi hapo jana, aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ameweka wazi kuwa historia inajirudia, hasa kukifufua kikundi cha hapo awali kilichowahangaisha wananchi wa eneo la Mlima Kenya, na watu wa eneo hilo hawatakubali jambo hilo hata kidogo.
Wakati ya Moi tulikuwa na shida. Moi akaharibu uchumi, akaharibu biashara za watu wetu, akafuta watu wetu kazi, akatuhangaisha. Tukaanza kumkataa, ndio atuhangaishe kwa sababu tumemkataa. Akatafuta kijana aunde kundi haramu ya kuja kunyanyasa akina mama hao. Hiyo kikundi ikaumiza wamama, ikaumiza watoto, ikaumiza wafanyabiashara, ikaletea kila mtu shida katika area hii. Sasa naona huyu rais wetu amerudia tu hapo, ametuharibia uchumi, ametuharibia biashara, watu wamemkataa, ndio atuhangaishe. Amefufua ile kikundi haramu ilikuwa nasumbua kina mama. Mimi nimwambie hiyo maneno ni mbaya, na watu ya area hii hawezi kubali.
Viongozi kadha wanaoegemea upande wa Rigathi Gachagua wamekemea tukio la Maina Njenga hapo jana, wakisema kuwa linakwenda kinyume na haki za wanawake, hasa wakati huu viongozi wengi wanapigana na dhulma dhidi ya wanawake, na kutaja tukio hilo kama njama ya serikali.
The government of Kenya is sponsoring violence against the women of this nation. It is a shame that as we fight femicide, as we fight GBV, the government of Kenya Kwanza can sponsor violence against women in Mount Kenya region as we saw yesterday. Mimi nataka kuambia ya kwamba sisi hatutakubali. Mimi nimechaguliwa kusimamia wanawake.
Tafadhali wacha kutumia yeye jangili amuhangaishe. For heaven's sake, she is a respectable pastor, a respectable woman. So ukimhangaisha hivi, hata Mungu yule alikuitia ndio uwe pale atakuona.
Aidha, wameweka wazi kuwa serikali inapania kurejesha kundi la Mungiki katika eneo hilo la Mlima Kenya. Rigathi akisema kwa ushirikiano na wananchi na viongozi ataongoza eneo hilo katika serikali inayoheshimu haki za wananchi.
Nataka kuhakikishia nyinyi, this Mount Kenya region, God willing, Mungu akituonekania, I will lead this region into government and a government that respects them and works for them. Na hiyo itafanyika. We have the numbers. All we need is to create unity and get the right friends. Na marafiki ni wengi sana, na tuko na marafiki wengi, na tutafaulu na tutajipanga vizuri, tusijikute pahali tuko.
Viongozi hao wameendelea kukashifu utekaji nyara nchini na kushikilia kuwa wataendelea kumuunga mkono Rigathi hata kufikia mwaka wa 2027. Fredrick Wambua, Undugu TV.